Mama Lemi. Habari ya asubuhi.
Kwa salama.
Salama sana. Hivi umeamkaje?
Nimeamka salama.
Okay. Na Lemi je?
Ah, ni mapema sana. Mtoto bado.
Eti? Sasa ni mapema? Mapema gani? Neema, unajua mapema inasudi. Na huyu mtoto wako ishara huko atapata kama wenzie washaenda nayo. Nakumbuka kwamba afikae kwa kisima maji mapema hunywa maji malenge. Si unaelewa?
Kitoto chenyewe hiki pali kilipo bado ni kichanga. Hapa alipo hata hajui maana ya sudi mme wangu.
Mm.
Kikija janjaruka, basi hakitakuwa na budi ila kurauka.
Haya, mdekeze tu.
Na wala simdekezi.
Mdekeze. Mdekeze. Ipo siku. Ipo siku utakuja kugundua kwamba samaki hukunjwa angali mbichi. Hivi masomo yake vipi?
Ah, alifanya vizuri kuliko mtihani uliopita.
Ukimaanisha?
Alipata alama nzuri kuliko mtihani uliopita.
Hivi alishika nafasi gani darasani?
Ya 20.
Neema. Ya 20? Eh? Na uko hiari kuja kusimama mbele yako uniambia kwamba alifanya vizuri kuliko mtihani uliopita.
Ndio, bora alama.
Alama my foot. Wewe kila mara tukizungumzia suala hili unarudi pale pale tu kwa alama. Umenichosha na hayo mambo yako ya alama. Heri zipotelee mbali. Sawa? Sawa Neema?
Jamani.
Hamna cha hey, Neema. Wewe tukiongea na haya mambo yako ya alama, mimi kwangu heri angepunguza alama zake lakini apande juu darasani. Huyu mtoto wako ashakuwa mbumbumbu wa kutupwa. Uone hata sasa hii kitunguu kimeingia mchanga sasa hivi.
Poa moto Baba Lemi. Mimi naona mtoto alipo anajitahidi akapata alama, japo kweli hakushika nafasi nzuri kama mtihani uliopita, lakini juu ya yote anaendesha mambo yake kwa udhu na adabu. Ni mara ngapi ametuzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunafanya tuwezavyo, naye Mungu hutoa kwa kiasi.
Neema, wewe kila mara tukiongea na wewe unarudi tu hapo hapo tu kwa majaliwa. Hivi umemaliza kulea unyonge?
Ndio inifai nini? Mimi mwenyewe sikuwa mnyonge, na ninajua unyonge haufaidi kwa chochote. Pia najua bidii haifaishi kwa kila jambo.
Safi basi, safi safi safi. Haya basi, sasa kama ni hayo, mimi nataka niende kazini, sawa? Haya, kwa heri eh?
Baba Lemi, ninajua ni kipindi kigumu.
Eh? Na nilishapata kiamsha kinywa kitambo sana, nilishapata kitambo sana. Saa hii nataka niwahi kabla kuwa na masongamano ya gari kwenye barabara kuu. Unajua kuna kazi nyingi sana ofisini, si unaelewa? Si unaelewa?
Ndio mume wangu.
Haya, kimekuwa jambo kila wakati. Asante. Sasa kwa heri. Asante.
Baba Lemi,
Eh, tena. Eh?
kuna jambo nataka kukupasha.
Ehe.
Mama yuko mjini na unavyojua hana hali. Kwa hivyo ninaomba unitilie pondo, angalau nikampeleka akaangaliwa na madaktari.
Mhm. Mm. Neema. Neema, Neema, Neema. Nimekuuliza mara ngapi kwamba mimi majukumu ya maisha yangu ni mengi sana. Na unaelewa, si ndio Neema? Si unaelewa? Eh, Neema. Haya basi Neema. Unajua vizuri kwamba mimi hapa nilipo nimechukua mkopo katika benki. Huu mkopo unanihangaisha sana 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 sana. Hainipi amani kuilipa. Na we hapa ulipo ulikazana kwamba Mina lazima aende boarding school, shule ya gharama. Pesa zingine nataka nitoe wapi?
Mguu, ni furaha iliyoje mtoto akisomea katika shule ambayo inatia matumaini, shule ambayo haikutii wasiwasi.
Neema. Neema. Wacha nikuulize, wajibu wangu katika hii nyumba kama mwanaume sinatimiza vizuri sana. Wajibu wangu natimiza vizuri sana, si ndio?
Unatimiza.
Je, sinunui chakula? Sinunui chakula?
Unanunua.
Mavazi sinunui?
Tunayo.
Na hivi majuzi si nimekununulia gari jipya, tena jipya kabisa.
Ndio.
Neema, hii ni ukweli. Mbona wewe huna shukrani? Mbona Neema, mbona huna shukrani? Mbona wewe ni mchache wa fadhila hivi Neema?
Daima nina
Enyewe hata mimi ningependa kukusaidia, lakini kila kitu ndani ya nyumba inanijua tu mfuko wangu, kila kitu tu, mshahara wako pia si kuombi, nimekuachia. Ningependa kukusaidia, lakini sasa hivi jamani, siwezi. Haya basi, kwa heri eh. Haya, yamekuelea?
Mguu.
Ah, safi basi Neema, lakini unajua kwamba nishakueleza kwamba mimi katika hii nyumba siwezi kuishi na wazazi wako ama wazazi wangu ndani ya hii nyumba. Mila na desturi yetu ina mahali pake katika jamii. Unaelewa? Unaelewa Neema? Neema.
Mbona mila gani hizo ambazo hazina nafasi katika ulimwengu wa sasa?
Neema. Neema, wewe hapo ulipo, huyu mkubwa wangu ambaye unamsema alikuwa na chumba cha wageni mbali sana na nyumba yake. Na wewe hapo ulipo unafikiria aje? Wazazi wangu ama wazee wangu wangalikuwa hai, wangeridhia kusikia kwamba eti Bunju ameleta wazazi wa mke wake wanaishi naye katika chumba kimoja? Wewe hapana, hapana, hapana. Mila na desturi yetu ina mahali pake katika jamii. Unaelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Asante. Sasa mimi wacha niende kazini. Kwa heri. Na Lemi akiamka leo hii ajitahidi tafadhali asome na mpeleke shule. Neema, kwa heri. Neema. Basi. Kwa heri.
Kwa heri.
Nakupenda.
Nakupenda.
Yawa.
Wakati mwingine maisha yanaweza kufanya ukajihisi kama abiria kwenye gari inaendayo kwa kasi. Unatamani dereva apunguze mwendo, lakini unakumbuka safari bado ni ndefu na hutaki kufika ukiwa umechelewa. Unatamani kushuka, lakini pia unakumbuka kuwa safari itaganda. Kwa hivyo unatulia, japo bado ndani una wasiwasi, hutulii.
Mami? Mami? Mami?
Lemi, umeamka?
Eh?
Umeamka? Umeamka?
Naamka vizuri? Eh, labda wewe.
Hata mimi nimeamka vizuri.
Oh, wewe pia umeamka vizuri. Sasa acha nikupe story, sito?
Shitoi.
Story. Sasa juzi mwalimu amekuja darasani. Ananiita Lemi, nikamwambia eh? Alafu ananiuliza, ananiambia wewe kijana wewe, kichwa yako ni kama mnyambuliko wa vitenzi. Sasa mimi nikashindwa kichwa yangu inakaje mnyambuliko wa vitenzi na kichwa yangu inafanana na kichwa mamangu. Sasa wewe pia kichwa yako ni kama mnyambuliko wa vitenzi.
Hapana Lemi, huu ulikuwa tu utani wa mwalimu.
Eh? Oh, utani. Mimi kama hiyo ni utani, mimi sitawahi rudi shuleni. Lakini unaonekana huna furaha leo. Nani amekukasirisha?
Hakuna.
Niambie tu nitalia.
Ah, niko sawa.
Mama nitalia. Niambie. Ama watu walikuja wengi ofisini.
Na watu walikuja wengi jana ofisini na nimechoka tu.
Oh! Mbona wanakuja wengi ofisini kukuchokesha?
Na wala hawaji kunichosha.
Eh?
Ni kwa sababu kampuni yetu ndio inauza kompyuta nzuri huko mjini.
Eh? Oh! Kompyuta. Unaona venye watu wanakuja wengi ofisini kununua kompyuta. Mimi nikikuwa mkubwa nataka kuwa kompyuta.
Yaani wewe naye maneno yako hayaishi.
Eh, ishi lakini
Tuingie ndani ukajiandae uende skuli.
sawa, skuli nitaenda, lakini niambie mama, mbele ni wapi?
Hapa.
Huku na nyuma huku.
Hapa.
Na mbona nasikia baba anakwambia kila siku una mbele wala nyuma?